أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعلم أن شهر شعبان شهر شريف، وهو منسوب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يصوم هذا الشهر. Mwezi tuliokuwa nao ni mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao Waswahili miezi yao wanaita mifungo, mfungo mosi mpaka mfungo 10, lakini hawana mfungo 11. Huu mfungo wa 11 wao huita mtongea uji, yani mwezi ambao ndio mwezi wa matayarisho ya uji wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Shaaban au mwezi wa mtongea uji, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kuweza kutufikisha katika mwezi huu ambao moja ya maana ya mtongea uji ni maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao una matukio mengi makubwa na mazuri na muhimu. Katika matukio hayo makubwa na mazito na muhimu, moja ni wilada ya al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, mmoja katika maimamu 12, mmoja katika viongozi 12 walioachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukapewa maelekezo ya kuwafuata, Hasan ibn Ali al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana huyu ambaye katika mwezi huu amezaliwa mwezi wa tatu, lakini vile vile mwezi huu anazaliwa Sayyidi wa Maulaya Abul Fadl al-Abbas, Abul Fadl al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib, ambaye alikuwa na nafasi kubwa na roli kubwa katika ardhi ya Karbala na katika kumnusuru Abi Abdullah al-Husayn na katika kuinusuru dini ya Uislamu. Yeye amezaliwa mwezi wa 4 katika mwezi huu wa Shaaban. Mwezi wa 5 nao tukapata nuru nyingine ya kuzaliwa mmoja katika maimamu 12 na viongozi 12 baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ale, ambayo ni Sayyiduna Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi wa 7 au tarehe 7 ya mwezi huu tukapata sharaf ya kuzaliwa ni mmoja katika wapambanaji wa ardhi ya Karbala, watu waliomwaga damu zao kwa ajili kalimatu tauhidi ibaki, Kwa ajili la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ibakie na isalie. Bwana huyu ni Qasim ibn al-Imam al-Hasan alayhi assalam, ambaye ni mwezi wa saba. Mwezi wa 11 akazaliwa Sayyiduna Aliyul Akbar, mtoto wa al-Imam al-Husain alayhi salam, ambaye naye vile vile ni katika vijana waliomwaga damu yao kwa ajili ya kuhafidhi Uislamu huu na kwa ajili ya kuhafidhi dini hii. Mwezi 15 katika mwezi huu wa Shaaban au mtongea uji, tunakutana na tukio kubwa, tukio la kuzaliwa khalifa wa mwisho na imamu wa mwisho na kiongozi wa mwisho wa Ahlul Bait, ambaye bado yuko hai, lakini hatumuoni kwa macho yetu mawili, lakini anaishi na sisi na anatufuatilia na anaangalia mambo yetu na kufuatilia taratibu zetu na kila jambo tulilokuwa nalo. Mtu ambaye yeye atakapodhihiri ndiye atakayekuja kuijaza dunia uadilifu, amani, utulivu, na dunia yote itakuwa ni kisiwa cha amani, na dunia yote itakuwa ni ardhi ya kupwekeshwa Mungu mmoja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni al-Imamu al-Mahdiyu al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile kuna tukio jingine la kulikumbuka, ni tukio la kusikitisha la ghaibatu sughra ya al-Imamu al-Hujja ajalallahu faraja, ghaiba ndogo au maficho madogo ambayo yalikuwepo kwa muda kadhaa, na baada yake ikaanza ghaiba kubra, ikaanza ghaiba kubwa ya al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naam, baada ya kuyasema hayo, naomba turudi kwenye maneno aliyoyanakili Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah kwenye kitabu chake Mafatihul Jinan. Ananakili kutoka kwa Sheikh, kutoka kwa Safwan al-Jammal, anasema qala li as-Sadiq alayhi salam. Maudhui yetu ya leo, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Safwan al-Jammal, anasema qala li as-Sadiq alayhi salam, hutha man fi nahiyatik ala sawmi Sha'ban faqultu ju'iltu fidak tara fihi shay'an faqala na'am inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana idha ra'a hilala Sha'ban amara munadiyan yunadi fil madina ya ahla Yathriba inni rasulu rasulillah ilaykum ala inna Sha'bana shahri farahima Allahu man a'anani ala shahri. Thumma qala inna amira almu'minina alayhi salam kana yaqul ma fatani sawmu Sha'bana منذ سمعت منادي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ينادي في شعبان ولن يفوتني أيام حياتي صيام شعبان إن شاء الله تعالى. ثم كان يقول صوم شهرين متتابعين توبة من الله. Safwan al-Jammal anasema aliniambia mimi al-Imamu Sadiq, waimize watu wanaoishi kwenye mtaa wako kufunga mwezi wa Shaaban. Waimize watu wanaoishi kwako kufunga mwezi wa Shaaban. Anasema nikamwambia Sayyidi wa Maulai, ewe kiongozi wangu, hivi kuna chochote, kuna jambo lolote analolipata mtu kwa kufunga mwezi wa Shaaban? Kuna fadhila yoyote, kuna umuhimu wowote kufunga mtu mwezi wa Shaaban? Akasema ndiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ali ulikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban, Anamuamrisha mtu ende akapige mbiu, ende akatangaze, anazunguka Madina nzima. Mtu huyo anasemaje? Mtu huyo anawaambia, enyi watu wa Madina, mimi ni mtumwa, ni mtu niliyetumwa, ni mpiga mbiu wa Mtume. Mtume ameniambia nimewaambie hivi, hakika mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Hakika mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Mwenyezi Mungu amrehemu yoyote ambaye atasaidiana na mimi katika mwezi wangu. Alafu akasema, hakika Amirul Mu'minin alikuwa anasema, kutoka nilisikia maneno haya ya Mtume ya kwamba Shaabani ni mwezi wangu, sijawahi kuiacha kuifunga Shaabani, na nitaendelea kuifunga Shaabani mpaka nitakapoondoka duniani. Na mwenyewe Mtume alikuwa anasema, mtu anayefunga mwezi wa Shaabani akafunga na mwezi wa Ramadhan ni taubatan min Allah, ni toba kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaabanu shahru Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hivyo yoyote mwenye kufunga mwezi wa Shaaban ajue ya kwamba anamsaidia Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Yoyote mwenye kufanya ibada mwezi huu wa Shaaban ajue ya kwamba anamuunga mkono Mtume. Na kwa bahati nzuri, kwenye madrasa ya Ahlul Bait ni madrasa iliyokamilika. Mwezi wa Shaaban ukifungua vitabu vya dua, zipo dua nyingi. Ukifungua vitabu vya dua utapata ibada nyingi, swala za suna. Ukifungua vitabu vya dua utapata saumu za sunna zilivyotiliwa mkazo. Kwa ibara nyingine, amali na ibada za mwezi mtukufu wa Rajab zimejaa katika vitabu vya Waislamu, hususan katika madrasa na katika njia ya Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim. Na hapa ndipo pale unapopata tafsiri halisi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoikamilisha dini, wakati aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo dini imekamilika, neema ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kwenu imekamilika, na Mungu ameridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini halisi na ndiyo dini sahihi kwa umma. Sasa ukirudi kwenye madrasa ya Ahlul Bait utapata kweli Uislamu umekamilika, kwa sababu hakuna nyanja yoyote ambayo dini ya Uislamu haujagusia jambo lolote kwa kupitia madrasa ya Ahlul Bait. Ni kitu gani utakosa? Nini unataka kufanya katika mwezi wa Shaaban? Yote utayapata, yapo yametajwa na yameainishwa, na yote mambo mazuri mazuri ya kupendeza na ya kufurahisha. Ukija upande wa swala, ukija upande wa dua, ukija upande wa adhkar, ukija na upande wa kufunga. Madrasa ya Ahlul Bait haitii shaka. Hakuna ndani yetu anayefikia mahala akasema kwani Mtume alifunga Shaaban? Bali tumesikia habari baadhi ya watu wanaosema kufunga mwezi wa Shaabani ni bid'a. Tuna dalili 1000 za kuthibitisha kufunga mwezi wa Shaabani si bid'a. Dalili 1000 za kuthibitisha kwamba kufunga mwezi wa Shaabani si bid'a. Na wale wanaosema ni bid'a ni kwa sababu ya mapungufu ya madrasa waliokuwa nayo. Ni madrasa ambayo mambo yake hayajakamilika. Kwa hivyo yalihitajia mambo mengi tu, yalihitajia qiyas, yalihitajia almasalihul mursala, yalihitajia saddu dharai', yalihitajia ra'yu sahaba, yalihitajia ra'yu ahli almadina. Amma madrasatu Muhammad ibn Abdullah, madrasa ya Sayyiduna Muhammad iliyorithiwa ni Ali ibn Abi Talib, na baada yake akairithi Hasanul Mujtaba, na baada yake akairithi Abi Abdullah al-Husayn, na mwisho akairithi al-Imamu al-Mahdi. Kwa jumla maimamu 12 alayhimus salam. Ni madrasa imekamilika, haina shaka.
Kwa hiyo nawaambia Waislamu wafunge mwezi wa Shaaban. Wakipenda siku tatu wafunge, wafunge. Wakipenda wafunge siku ya Ijumaa wafunge. Wakipenda wafunge siku ya Jumamosi wafunge. Wakipenda wafunge mwezi wote wa Shaabani wafunge. Na tuna dalili 1000 za kuthibitisha kwamba kufunga mwezi wa Shaaban ni sunna na mustahab na kuna thawabu nyingi mno. Shaaban shahru Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mwezi huu wa Mtume, linakun maa Rasulillah, linaisha maa Rasulillah. Naomba katika mwezi huu tuishi na Mtume Muhammad. Naomba mwezi huu wa Mtume tukae pamoja na Mtume Muhammad. Naomba mwezi huu tumuunge mkono Mtume Muhammad. Tukimuunga mkono Mtume Muhammad kwa kufunga, kwa kusoma dua, kwa kuleta istighfar, kwa kutubia kwa Mungu, Mtume Muhammad atatupenda. Na ukishapendwa na Mtume unataka nini tena? Idha ahabbaka Muhammad bin Abdullah famadha yanqusuk famadha tafqid, lipi unalolikosa ukipendwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi? Tukipendwa ni Mtume atakuwa na sisi katika matatizo yetu yote. Mwenye matatizo kwenye kibarua chake akiwa yuko na Mtume Muhammad na anapendwa ni Mtume, basi Mtume atakuwa yuko naye. Mwenye matatizo kwenye shughuli zake, kama atamuunga mkono Mtume Muhammad na atakuwa na Mtume Muhammad, basi matatizo mengi yatamalizika. Lakini si hivyo tu, Mtume akitupenda tutakuwa naye katika section nyingi tu. Moja ya sehemu ni ile sehemu ya kutolewa roho. Wakati roho yako inatolewa, unaonyeshwa unaelekea ulimwengu gani, haulul muttala, unaonyeshwa unakwenda wapi. Pale kwenye kuonyeshwa unakwenda wapi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam utakuwa uko naye. Roho inatolewa, Mtume Muhammad unamuona. Raha iliyoje, unatolewa roho na Mtume unamuona. Utakuwa unatolewa roho na Ahlul Baiti wako pale, Maulati Zahra na kuangalia. Why? Kwa sababu ulikuwa ukimlilia Fatimatu Zahra, kwa sababu alikuwa akitajwa masaibu yake jicho linatoka machozi. Kwa nini asiwe pale kukusaidia? Roho inatolewa kwa raha na salama. Malaika wanakupa hongera, hani'an lak, hongera, tibtum, hongereni. Roho inatoka kwa usalama na unaona unakokwenda. Jamani, hapa nilipo mtume huyu namuona huyu hapa, Amirul Mu'minina Ali huyu hapa, Jibril na Mikail wamesimama wananiambia njoo polepole. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo. Hayo yote tutayapata tutakapopendwa ni Mtume Muhammad, na Mtume atatupenda tukiwa naye katika mwezi huu. Tumuunge mkono katika mwezi huu. Ali anasema kutoka nimesikia mlingano, jamani, nimetumwa na Mtume niwatangazie kwamba mwezi huu ni mwezi wake, ainuni, nisaidieni katika mwezi huu. Ali anasema sijawahi kuacha kufunga mwezi huu. Tukipendwa ni Mtume Muhammad tutakuwa naye kaburini. Man nabiyuka, tukiulizwa ni Munkarun wa Nakir, mtume wako ni nani? Muhammad bin Abdullah atakuwa yuko pale kukusaidia, atakwambia ni mimi, mwambie ni mimi Muhammad bin Abdullah, niko hapa. Billahi alaikum. Si hivyo tu, utakapoulizwa maimamu wako ni akina nani, imamu wako ni nani, jawabu la kujibu utakuwa nalo. Utakapoulizwa kitabu chako ni kitabu gani, utasema Quran, al-Quranu kitabi, la ilaha illa Allah, Quran ndiyo kitabu changu. Imamu wako ni nani? Utakuwa unaishiria pale, unamuona Ali amesimama. Ali anasema waambie mimi hapa nipo, na wajukuu zake 12 wote wapo. Mmoja katika wafuasi wa Ahlul Bait alikuwa akimpenda sana Sayyidina Ali na alikuwa muwali wa Ali. Amefikia utu uzima, miaka 80, miaka 90, kitu kama sikosei jina lake akiitwa Nauf au Nuf. Amekaa siku moja anawaza. Unajua tena umri ukashapita miaka 80, 70 na kwenda mbele, unachowaza kikubwa ni kufa tu.
Na usia wako wengi ni wakufa. Jamani nikifa hiyo hivi, jamani nikifa, yani kidogo dunia si yako tena. Habari za kuoa tena huko nazo, habari za kutafuta maisha, we kazi yako ni kuhusia usia tu, jamani nikifa ni hivi. Ala kuli hali ndivyo dunia ilivyokuwa. Kwa hiyo umri ule akawa anawaza miaka 80, jamani vipi mimi nitakubaliwa hizi amali zangu, niko salama? Amirul Mu'minin Ali bi abi wa ummi akamuona, akamwambia, Nufu, unafikiria nini? Una nini? Asema, ya Amirul Mu'minin, miaka 80 sijui msafara mzito huu, huko ninakokwenda nitakubaliwa, niko salama mimi? Akamwambia, wewe si unatupenda? Wewe si unawapenda Ahlul Bait? Akamwambia, nitakuwa na wewe wakati roho inatoka,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
nitakuwa na wewe ukiingizwa kaburini, nitakuwa na wewe siku unafufuliwa na kusaidia, nitakuwa na wewe siku umesimama unahukumiwa. Wewe siku fulani kuna shilingi 2 hukuzitumia sawasawa, ulizifanya kadha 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 kadha, wewe hukumu yako ni kadha, mimi nitaingilia kati. Ya Rab, huyu alikuwa akiwapenda Ahlul Bait, huyu alifuata yale maelekezo ya Mtume, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Huyu alikuwa akitupenda Ahlul Bait. Adhabu inaondolewa kwa sababu ulikuwa unampenda Mtume na Ahlul Bait. Kwa hivyo tukiwa na Mtume tutakuwa naye kaburini, tutakuwa naye wakati tunaulizwa, tutakuwa naye peponi. Lakini si hivyo tu, hizi amali ndugu zangu na ibada tunazozifanya, ikiwemo funga ya Shaaban, zikiwemo adhiya, zikiwemo auradi, nyuradi. Mtu ana wirdi yake. Angalia ukisoma Fatihul Jinan, dua sabah, dua sabah ya Amiri lmuminin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Dua ile ina maana ni wirdi, ilikuwa ni uradi wa mwenyewe Ali, kila baada ya swala ya asubuhi au baada ya rakaa mbili za asubuhi, rakaa mbili za asubuhi, yani kabla ya kusali swala ya asubuhi, mwenyewe alikuwa Ali akisoma hii dua. Dua hii ndani yake kuna aya ni muhimu mno. Aya hizo wasomi wa ilmu lfalak, wasomi wa ilmu lfalak na mahesabu, aya hizi wanazihesabu ni aya ambazo mtu yoyote anayetaka ufalme na utawala akizisoma kwa mara kadhaa utawala wake hubakia. Ziko katika dua usabah ya Amiri lmuminin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo Ali alikuwa na wirdi yake kabla ya salatu subhi au baada ya sala ya subuhi, dua sabah. Allahumma ya man dalaa lisana sabahi binutqi taballuji wasarraha qit'a al-layli al-mudhlimi bighayahibi talajluji wa atqana sun'a al-falaki ad-dawari fi maqadiri tabarruji wa sha'sha'a diyaa ash-shamsi binuri taajjuji ya man dalla ala dhatihi bidhatihi. Dua nzito, maneno ya kutisha. Ali anamsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mungu ambaye ndio unatoa asubuhi, ewe Mungu ambaye ndio unaleta nuru, ewe Mungu ambaye nimekujua kwa kupitia wewe mwenyewe. Maneno mazito na makubwa. Aurad, nyuradi hizi, swala za suna, funga za suna, haya mambo haya yote ni junna, ni kinga, ni hifadha. Na ndiyo maana ukapata aimmatu ahlil baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim, katika kila munasaba kuna a'mal. Lailatul Mi'raj mwezi 27 kuna a'mali za kufanya, mchana wake kuna a'mali za kufanya, 15 Shaaban kuna amali usiku, qismatu rizq, na mchana kuna amali. Lailatul Jumua kuna amali. Malengo makubwa ni nini? Malengo makubwa haya yote ni junna, haya yote yanahafidhi mtu, yanamlinda mtu. Yanamlinda na nini? Nitataja mambo matano ya haraka haraka. Jambo la kwanza, hizi amali, ibada hizi unaziona, zinamtengeneza mtu anakuwa mkweli. La ilaha illa Allah. Wama hajatuna alyawm ila sinaati almujtama'i almutamayyiz bisadiqin. Hizi amali na ibada zinamtengeneza mtu anakuwa mkweli. Billahi alaik, mtu aliyefunga 15 Shaaban, mtu aliyefunga siku ya Alhamisi Shaaban, mtu aliyefunga siku ya Ijumaa Shaaban, mtu aliyefunga Jumatatu Shaaban, mtu aliyefunga mwezi 13, 14, 15 Shaaban. Naomba nisikilize kwa makini hapa. Amefunga sunna ya Shaabani, sio lazima. Usiku saa 10:30 alisimama salatu llaili. La ilaha illa Allah. Wama adraka ma hiya salatu llaili. Na salatu llaili kila unapozidi asubuhi alfajiri ndio inakuwa thawabu nyingi zaidi. Yani salatu llaili ukiiswali saa 8 za usiku thawabu zake ni chache, lakini ukiiswali kuanzia saa 10 mpaka 11 thawabu zake hapa ni nyingi. Umesimama salatu llaili ukaleta istighfar mara 70, astaghfirullah, uko chumbani peke yako, hakuna anayekuona, Mungu nakuomba msamaha mara 70. Alafu ukasema afwaka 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 mara 300, Mungu nisamehe bure tu, mimi kazi yangu nkukosea, nafanya madhambi kila siku, we Mungu nisamehe bure. Afwaka, nadhania Kiswahili fasaha ni hiki cha Kiarusha hiki. Afwaka yani nisamehe bure tu, Kiswahili cha Kiarusha. Mara 7, hadha maqamu laaidhi bika minan nar, Mungu hii ndiyo nafasi ya mimi usintie motoni. Alafu watu 40 waumini unawaombea Mungu, la ilaha illa Allah. Watu waumini 40 unawaombea Mungu na Mungu awaondolee matatizo, unawataja kwa majina yao waumini 40 kwa majina yao, wenyewe wamelala wala hawajijui. Kitu gani unachokipata kikubwa? Asubuhi umeamka, Alhamisi umefunga. Billahi alaika, mtu huyu anaweza kuongea urongo? Wapi utaanza wapi? Ukifikiria kuzungumza uongo, unafikiria swalatu leili yako uliyoiswali, unafikiria istighfari zako ulizozifanya, alafu umefunga, sasa unasemaje uongo? Na ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposemaje? Aliposema asaumu junna, funga ni hifadha, funga inamlinda mtu. Umesimama salatu laili, funga, umefunga siku ya Alhamisi, unaweza kunyanyua macho ukamuangalia, ukaangalia mambo ambayo haruhusi kuangalia. Utaanza wapi? Kwenye salatu laili kule umesoma duaul hazin, unajika ya mawjudan fi kulli makan la'allaka tasma'u nidai faqad adhuma jurmi wa qalla hayai maulaya ya maulai aya alahwali atadhakkaru wa ayaha ansa walau lam yakun illa almautu lakafa kaifa wama ba'da almauti a'zamu wa adha. Unamsemesha Mungu kwa lugha kama vile unamuona Mungu. Nakusemesha kila siku, Mungu nakuambia, huenda Mungu unasikia haya ninayokuambia. Mungu, mimi madhambi yangu ni makubwa, kila siku nakosea, alafu sina aibu, natubia, narudia tena. Lakini Mungu, kila nikifikiria kifo, sijui hali yangu itakuwaje siku roho yangu inatolewa. Haya umeyasoma usiku, umeyasema usiku, kweli utazungumza urongo? Muda hauniruhusu, lakini funga inalinda jamii.
Kama tunataka kutengeneza jamii ya wakweli, hatutaki jamii ya waongo, hatutaki Tanzania ya waongo, hatutaki Tanzania ya matapeli, hatutaki Tanzania ya watu wanaofanya ghish, wanaofanya hadaa, hatutaki Tanzania ya watu wanaoishi kwa maisha ya Mission Town, yani Mission Town, maisha ya uongo uongo, ujanja ujanja. Hakuna katika dini ujanja ujanja. Katika dini kuna uhakika. Ni mfanyakazi ima wa serikali au wa section binafsi au ni mkulima. Hakuna Mission Town, ujanja ujanja. Amali, ibada hizi zinamtengeneza mtu hivyo. Lakini si hivyo tu, tunahitajia watu waaminifu. Tunahitajia watu ukimpa shilingi 10,000 hizi nenda kawape mafakiri, zinawafikia mafakiri. Tunahitajia watu shilingi 5,000 hizi ziende kwa mayatima, ziende kwa mayatima. Tunahitajia watu, huu ni wakfu kwa ajili ya msikiti wa Kigogo, huo ni wakfu, sio watokee watu wakauze wakfu. Yote yanatengenezwa ni mambo haya. Tunahitajia watu wenye istiqama, wenye msimamo. Fastaqim kama umirta. Mungu anasema njia ni hii, njia ni hii, hakuna kubabaisha. Amali hizi zinatengeneza utii. Kama mnataka mtengeneze watu wanaotii, wanaomtii Mungu, wanaomtii Mtume na wanaowatii watu, ni amali, ni ibada hizi. Lakini zinatengeneza watu wenye dini. Wama adraka ma ahamiyatu din, muhimu wa dini. Jamii ikikosa dini, hiyo jamii hiyo faala almujtamai salam. Ukiipata jamii haina dini, hiyo jamii kila kitu itakuwa ni halali kwake, haina mipaka hiyo jamii, kwa sababu haina dini. Lakini mwisho, mkitaka watu wenye bidii, mkitaka watu wachapakazi, mkitaka watu wenye kujitolea, mkitaka watu wanaofanya kazi kwa ikhlas, mkitaka watu ambao 2 kamili amefika ofisini, mkitaka watu ambao wanaamini kama sikuwajibika masaa 8 niliyoajiriwa, pesa ninayokula ni haram.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kama mnataka kutengeneza watu wanaofanya kazi za wito, madaktari wawajibike, mshahara baadaye, lakini kwanza kazi. Wajitolee kuhakikisha hawafanyi uzembe katika kusevu maisha ya wanadamu. Hawawezi kufikia kitu kinaitwa kugoma. Kugoma ni masala mengine, lakini kwanza kazi yake ni kazi ya huyu mwanadamu, kazi za walimu, kazi za viongozi wa dini. Haya yote yanaletwa ni ibada, yanaletwa ni mwezi mtukufu wa Shaaban, yanaletwa ni swalawat, yanaletwa ni funga za suna na wajib, yanaletwa ni adhiya, yanaletwa ni munajat, yanaletwa ni adhkar, yanaletwa na ibada nyingine tofauti. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban tupe nguvu, tupe taufiki tuweze kuufunga wote. Lakini pia ya Rabbi tupe nguvu, tupe taufiki. Kama tutashindwa kufunga, basi amali za Shaaban tuweze kuzifanya na tuweze kuzitenda. Lakini vile vile ya Rabbi tuondolee aina zote za maradhi na matatizo na mabalaa, na tuondolee vile vile kila mabalaa tuliyokuwa nayo ndani ya familia zetu na nje ya familia zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.